God is all consuming fire. Macho yake yamejawa na moto. Macho yake yamejawa na moto. Na kwa hivyo you can imagine macho ambayo yamejawa na moto wakati ambapo yanakumulika. Imagine vile tu unamulikwa na macho ambayo yamejaa moto, blazing with fire. Hayo ndio macho ya Mwenyezi Mungu. He is a consuming fire. He consumes. Uliona vile ambavyo Biblia inasema, vile ambavyo Mwenyezi Mungu alishuka kwa njia ya moto, akajibu kwa njia ya moto maombi ya Elijah. Consuming fire. Na huo moto ukaconsume kila kitu, ukalamba mpaka yale maji ambayo yalikuwa yamemwagika. That is our God. He is a consuming fire. And because he's a consuming fire, anaona every evil, exposing every evil. Oh, siku ya leo tuna decree na declare ya kwamba every evil ambayo huenda imetumwa katika njia yako, let the Lord expose. Yes, let the Lord expose katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, mwanaligi ya washindi, wewe umelindwa sana. Wewe si mtu wa mtu ati akae, ati akupangie mabaya, akupangie vile ambavyo ataattack ndoa yako, attack watoto wako, attack huduma yako mchungaji, attack biashara yako, attack kazi yako, akuattack pale mtaani. No! Every evil must be exposed today katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunasimama Jehova na declaration hii, because you are the all consuming fire. Expose every evil, expose every evil, expose every evil. We decree and declare ya kwamba watoto wako wanaligi ya washindi, mwanaligi ya washindi ambaye ananitazama, every evil ambayo imeelekezwa kwake. Hey, Bwana unatuambia hakuna mishale iliyotumwa kwetu itafaulu. Na kwa hivyo mishale yote ambayo imetumwa kwa huyu ambaye ananitazama na kunisikiza, mishale yote ambayo imetumiwa taifa letu la Kenya, mishale yote ambayo imetumwa katika familia, oh, katika hali zetu za, katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika miili yetu na afya yetu, katika mitaa yetu, every evil get exposed, get exposed. Oh Father, expose every evil katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na tunatangaza ya kwamba no evil shall come near you, Zaburi 91, kwa sababu tumemkimbilia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hatakubali mabaya yatupate. Every evil ambayo imeelekezwa kwako, let it be exposed, na Mwenyezi Mungu akulinde na akufunike kwa mabawa yake. Pokea katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen.